Haleluya! Unapoinua macho, vilivyokufa vinakuwa hai. Katika Yohana 11 kuanzia mstari wa 41 huku chini, Yesu alipofika pale aliinua macho akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia siku zote, si kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya hawa. So kwenye kuinua macho, vile vilivyokufa raba shakatayaba vinakuwa hai. Kitu gani kimekufa kwako? Ni uchumi, ni afya, ni elimu za watoto, ni ndoa, ni mahusiano. Tumbo tasa limekufa, umeambiwa huwezi kuzaa, ni wanadamu, ni figo zimefeli, my dear, ni kongosho, ni ini, ni nini. Lakini tunapomwinua macho kumwangalia nyoka wa shaba, Kristo Yesu, raba shantareba, nataka kukwambia hivi, kilichokufa kinakuwa hai. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya ajabu tunapoinua macho kwa Kristo. Yesu alisema, Baba nakushukuru, na sisi tunamwambia Baba tunakushukuru kwa ajili ya hii madhabahu. Tunapoinua macho, e Bwana, vyovyote vilivyokufa vianze kuwa hai katika jina la Yesu. Vianze kuwa hai. Anza kutamka uhai. Lazaro alikuwa kaburini, Yesu akasema Lazaro, akatoka yeye aliyekufa akiwa hai. Anza kuita. Kitu gani kipo kwenye jeneza? Kitu gani kipo kaburini? Kitu gani kimezikwa? Tunapoinua macho kwa Kristo maitia, vinakuwa hai. Raba shantareba. Nasema na hiyo afya, nasema na mirija ya uzazi, nasema na tumbo la uzazi, nasema na hicho kiuno, raba shakatayaba, raba shakatayaba, nasema na hiyo mifupa, nasema na ufahamu, nasema na hiyo akili.